Nirudishe kwake Sheikh Suleiman ili aendelee kutusomea kwa pale ambapo mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi ameendelea kuandika katika nukta hiyo ya 7.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kuwa nguzo za imani zimeafikiwa na wataalamu wasomi 120,000 na wasimulizi wa kweli katika uwanja wa ukweli na wasomi wachunguzi, pia tunaona kwa macho yetu waziwazi kama mchana sehemu zote mbili, katika nafsi zetu na yote yanayotuzunguka, rehema yenye kuenea wote na hekima ya wote, na kuendelea kupata neema ya rehema. Tunaona pia dalili na alama za utawala wa kiogofya wa kimamlaka, haki sahihi na ya juu sana, na serikali yenye kujifaharisha. Kwa hakika hekima inayoambatanisha aina kwenye idadi ya matunda na maua yake, na rehema inayojalia neema na fadhila kwa kila mwanadamu kuhusu idadi ya ustadi wake. Wahusika na hisia, fahari na haki yenye rehema inayopelekea waasi majanga kama yale ya wakati wa Nuhu, Hudi na Saleh alayhi salatu wasalam, na Ad, Thamud na watu Firauni, na inahifadhi haki za viumbe hai wadogo. Na aya hii ifuatayo: wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrihi thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun. Kwa hiyo zinabainisha kuwa mbingu na ardhi zitatekeleza amri ya kiungu kama vile jeshi lililo tayari lililolala katika kambi yake. Naam, tunaona kila majira ya kuchipua ambapo mimea isiyohesabika inayokufa wakati wa kiama cha majira ya kupukutika majani ya miti yote, mizizi, mbegu na nafaka katika kufufuka kwa majira ya kuchipua. Soma aya wa idha suhufu nushirat, ikieleza kila kimoja katika lugha yake. Maana mojawapo ya aya hiyo kipengele chake kimoja pamoja na mifano ya shughuli ilizozifanya katika miaka iliyopita. Vyote hivyo vinashuhudia kwenye hifadhi hiyo kubwa, vinaonyesha kwa kila kitu kuhusu nukta nne kubwa za aya, ikieleza kila kimoja katika lugha yake. Maana mojawapo ya aya hiyo kipengele chake kimoja pamoja na mfano ya shughuli zilizozifanya katika miaka iliyopita. Vyote hivyo vinashuhudia kwenye hifadhi hiyo kubwa, vinaonyesha kwa kila kitu kuhusu nukta nne kubwa za aya. Huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin, kwa kutuaminisha kwa wepesi na uhakika wa majira ya kuchipua. Dalili za majina hayo manne zipo katika vitu vyote kutokea vilivyo mahususi hadi kwa vyote. Mathalan, kwa kudhihirisha jina la al-awwalu, mbegu, chanzo cha mti, ni mpango wake dhahiri na chombo kidogo chenye mifumo isiyo na dosari ya kuumbwa mti na hali zote za kufanyika kwake. Kwa hivyo huthibitisha ukubwa wa hifadhi ya kiungu. Halafu pamoja na mbegu za mti, matunda yake yanadhihirisha jina la al-akhir. Hizo ni mkusanyiko wa faharisi na nyadhifa zote za kimaumbile za mti huo na yenye kukusanya matumbo yao. Hali ya kujua hilo ni kama sanduku dogo sana. Jinsi ya kimaumbile ya mti inayodhihirisha jina la adh-dhahir ni vazi lenye kuiana vyema la kiufundi na lililopambwa kama vile majoho yenye rangi 70 ya mahurulaini yaliyodariziwa kwa dhahabu. Linaonyesha waziwazi uwezo mkubwa, hekima kamili na rehema katika hifadhi ya kiungu. Ama kuhusu taratibu wa ndani ya mti unaodhihirisha jina la al-batin, ni karakana na benchi la makanika, jungu la chakula lisiloacha kupeleka chakula katika majani yake, na kwa hivyo huthibitisha ukamilifu waziwazi wa uwezo kama vile jua, haki, rehema nzuri na hekima katika hifadhi ya kiungu. Hali kadhalika, kwa mujibu wa majira ya mwaka, dunia ni mti kwa njia ya udhihirisho wa jina la al-awwal, mbegu na nafaka zote zilizokabidhiwa kwenye hifadhi ya kiungu katika majira ya kukutisha majani na mkusanyiko mdogo wa amri za kiungu kuhusu kuumbika kwa mti wa sura ya dunia, ambayo inapovalisha nguo za majira ya kuchipua huleta mamilioni ya matawi makubwa na madogo, matunda na maua.
Halikadhalika, mbegu hizo ni orodha ya kanuni zinazotokea katika maamuzi ya kiungu na kurasa ndogo za vitendo vya mbegu za miti za majira ya kiangazi yaliyopita na madaftari ya shughuli zake zinazoonyesha zenyewe kuwa zinatenda kazi kwa uwezo usio wa kikomo, haki, hekima na rehema ya mhifadhi mtukuka na mkarimu. Mwisho wa mti wa mwaka wa kidunia ni katika majira ya pili ya kuputika majani, ni kuweka shughuli zote ilizofanya katika vyombo vile vidogo vidogo. Utukufu wote uliotajwa kwenye majina ya kiungu kwa mujibu wa kuumbwa kwake na kurasa zake zote za amali kuwa inatangaza ufufuo utakaofuatia wa majira ya kuchipua, inakabidhi mkononi mwa hekima ya mhifadhi mtukuka, na huku ikitaja jina la yeye ni huwa al-akhir mbele ya ulimwengu wote kwa ndimi zisizohesabika. Uso wa mti uliodhahiri ni kwa kufungua aina 300,000 maua ya kilimwengu yanayoonyesha mifano 300,000 na alama za ufufuo kwa waliokufa, na kueneza kwake idadi isiyohesabika ya meza za baraka, riziki, huruma, ukarimu na kuwafanyia dhifa viumbe hai. Kusoma kwake jina la huwa al-dhahir kwa ndimi zilizo sawa na idadi ya matunda na vyakula, kutoa sifa za kuonesha waziwazi ukweli wa waidha suhufu nushirat. Hali ya ndani ya mti huu wa fahari ni jungu kubwa la karakana inayofanya kazi kwa uhakika na katika mtindo uliopangiliwa. Idadi inayohesabika ya mitambo ya kila siku na viwanda vilivyowiana vyenyewe, ambalo hupika maelfu ya vyakula kutokana na wakia moja na kuwapa wenye njaa, linafanya kazi kwa usahihi wa kipimo hicho kiasi ambacho hakiachi upenyo wa kujitokeza bahati, kama baadhi ya malaika wanaomtukuza Allah kwa maelfu ya ndimi, huku hali ya ndani ya dunia ikitangaza jina la huwa al-batin wa aina 100,000 na kulithibitisha. Kama ilivyo katika maisha yake ya mwaka, dunia ni mti na hufanya hifadhi ya kiungu ndani ya majina yale manne, ufunguo wa mlango wa ufufuo. Kwa hivyo, kwa mujibu wa maisha yake ya kidunia, nao pia ni mti ulioratibiwa vyema ambao matunda yake hupelekwa katika soko la akhera. Ni mahali pa udhihirisho wa majina yale manne na kioo chao kipana, na njia inayoelekea akhera ni ndefu sana. Akili zetu hazina uwezo wa kufahamu na kueleza. Tunaweza kusema haya tu kama mishale ya saa dhaifu inavyohesabu sekunde, dakika, saa na siku zinazofanana na kuthibitishana. Na mtu anayeona mwendo wa mshale wa sekunde analazimika kukubali mwendo wa mishale mingine. Kadhalika siku zinazohesabu sekunde za ulimwengu, ambayo ni saa kubwa kabisa ya mtukuka muumbaji wa mbingu na ardhi, miaka inayohesabu dakika zake, karne zenye kuonesha saa zake, na zana zinazojulisha siku zake, zote zinashabihiana na kuthibitishana. Kadhalika jina la Al-Hafidh na yale ya huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin yanajulisha dalili zisizohesabika ambazo ni hakika kama vile asubuhi ya usiku huu itakavyokuja na majira ya kuchipua ya msimu wa baridi, ndivyo yatakavyokuja majira ya kuchipua na asubuhi ya milele kutoka katika majira meusi ya kuchipua ya dunia hii ya mpito. Na hivyo kujibu pamoja na ukweli wa hapo juu kuhusu swali la ufufuo ambalo tulimuuliza muumbaji wetu. Mwisho.
Shukran sana msomaji wetu Sheikh Suleiman. Kwa tukiwa bado tupo katika mada ya saba, bado Sheikh Said Nursi anaendelea kuyaelezea majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maana yake, na katika kipengele hiki basi ameweza kugusia baadhi tu ya majina ambayo ni pamoja na al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batinu, pamoja na majina ambayo ni al-hafidhu. Ni majina ambayo pia yana maana halisi na maisha ambayo yapo kawaida, lakini pia dalili zake zinadhihirika katika dunia ambayo sisi tunaishi. Sheikh Yusuf, tukirudi kwako tena, mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi amemaanisha nini au majina haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameweza kuyataja hapa ikiwemo al-awwal wal-akhir Adh-Dhahir wal-Batin yana maana gani hasa kwa Muislamu, lakini pia kwa mwanadamu kwa ujumla?
Sana ndugu mtangazaji, mwandishi ameeleza kwa umahiri mkubwa kabisa na kwa undani na kwa ufafanuzi wa kiilmu maana ya majina haya, na hapa tutaeleza baadhi ya mafunzo tunayoyapata kutokana na maelezo yake. Majina haya huwa al-awwal, Mwenyezi Mungu ndio wa mwanzo, yani wa tangu na tangu, hakuna kilicho kabla yake. Wal akhiru, na Mwenyezi Mungu ndio atakayebaki, hakuna baada yake mwingine. Wadhahiru, ndiye ndio wadhahir, na albatin kwa maana ya wasifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa yake kuwa ni albatin wa ndani. Na ametufananishia ufahamu, kutukaribishia maana, akatupa mfano wa mti katika hilo jina la mwanzo, akasema mti unakuwa na mizizi na shina lake, na hapo kuna kazi kubwa kabisa tangu awali katika mti ambao utapewa kazi ya kubeba mengineyo, na Mwenyezi Mungu anaonekana katika wasifu wake wa utendaji katika mfano huo. Lakini pia al-akhir akatoa mfano wa mti kuwa una faharisi, muhtasari wa shughuli zake zote na majukumu yake, na hii ni mfano wa mti na kuwa na matunda. Lakini pia akaja katika neno adh-dhahir, hali halisi ya nje inayoweza kuonekana na mwanadamu katika sura nzima ya ule mti, na pale kunaonyesha umahiri, uzuri, ufundi ambao Mwenyezi Mungu ameuweka na kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu na ujuzi wake Mwenyezi Mungu kupitia kitabu hiki cha maumbile, yani mti kama utauchunguza, kama kilivyo kitabu kinakupa mafunzo, hali kadhalika na mti nao unakupa mafunzo vile vile kwa sura ya nje. Kwa hivyo akasema adh-dhahir linafanya kazi pale. Akatoa mfano mwingine wa al-batin, jina la al-batin, na hii akazungumzia kazi ya ndani anayoifanya Mwenyezi Mungu ndani ya mti. Ukiukata mti utashangaa na kazi zinazofanyika, hutaziona kwa macho, lakini utagundua kwa ufahamu wako na akili kuwa pale katikati kunapita maandalizi ya vyakula. Akatoa mfano kama chungu kikubwa kabisa. Kwa kuwa tunaangalia katika mti, wala kwenye shina wala kwenye mti wenyewe katikati, hatuoni kama kuna matunda yale, namna yanavyopita kutoka chini mpaka kuja juu, lakini namna gani yanafanyika, hapo kuna uweza wa Mwenyezi Mungu, kuna ilmu ya Mwenyezi Mungu, kuna mambo anayoyafanya katikati ndani ya mti. Hii ndio anayosema al-batin. Jina al-batin linafanya kazi hapo. Lakini ndugu mtangazaji, baada ya kutoa picha hii ya wasifu wa mti, akasema Sheikh Said Nursi, uchukue mfano huu kama ulivyo katika ulimwengu mzima. Sasa akasema ulimwengu huu mzima, kwa kufuatilia majina hayo kuwa al-awwal, al-akhir, al-dhahir, al-batin, kuna shina lake la ulimwengu, kuna ncha ya ulimwengu, kuna dhahiri ya ulimwengu na kuna batin.
Ambamo Mwenyezi Mungu kwa majina yake haya yanaweza kufahamika vyema kwa kuangalia huu ulimwengu kama mti ambao una mizizi, una shina, una